Bana, kuna msikilizaji mmoja ameniuliza kabla sijakuja na taarifa moja, alafu baadaye tunapindua makoko.
Ndio.
Ndio makoko tunataka.
Bana ameniuliza, amesema viongozi wa Afrika mbona tofauti na viongozi wa nchi za magharibi?
Ni mwisho kabisa.
Akimaanisha
Viongozi akimaanisha kwamba viongozi wa Afrika wamekuwa wakiwafokea waajiri wao. Unajua wananchi si ndio wanaowaajiri wa viongozi hawa, wanawaweka mamlakani. Viongozi wa Afrika wamekuwa wakati mwingine wanawafokea waajiri wao, lakini viongozi wa nchi wa magharibi hawasikii kufokea waajiri wao. Nikamwambia tofauti hiyo kubwa, viongozi wa magharibi wanajua kabisa hao ni waajiri wetu, na tukifanya mchezo watatutoa.
Yaani hapo asichojua yeye kuna tofauti kubwa kati ya mtawala na kiongozi. Japo wote wana vyeo na kiongozi.
Kuna mtawala na kiongozi.
Sasa Afrika kuna watawala
Watawala. Kule kuna viongozi.
kule ambao wamepewa dhamana ya kuongoza.
Hawafoki.
Umepewa dhamana, unamfukia nani wakati dhamana zipo?
Kwa sababu wewe unawezaje kumfokea mwananchi huyu? Mwananchi ndio anayekupigia wewe kura, huyu mwananchi ndio anayelipa kodi. Unawezaje wewe kumfokea?
Yaani kwa kifupi,
Unaweza sio kumfokea tu, na unawezaje pia kumtisha?
chumvi kwa kifupi ni tofauti ya mtawala na kiongozi.
Kiongozi. Kumbe wao ni watu wawili tofauti hao.
Sana. Sana. Na wanatofautishwa na hivyo. Kiongozi hawezi kumfokea mtu kwa sababu hata yeye anaweza akaongozwa.
Ndio. Kwa sababu kiongozi anapokuja kwa waajiri wake ambao ndio hawa wananchi, anazungumza nao kwa heshima, tena anawanyenyekea kama vile wakati ule anapoomba kura.
Yani naam. Kwa sababu hata ndio pale anakuwa kiongozi sasa.
Sio unajua wakati ule anapoomba kura pale pale anakuwa ndio sasa, ile ndio inatakiwa muda wote uwe kiongozi vile.
Yeye sasa akishapata kile cheo wanabadilikaga, wanakuwa watawala.
Kwa sababu inabidi umpe ridhaa.
Yani akishaipata ridhaa yako wanakuwa watawala.
Basi.
Sasa mtawala ni kama mtu anayechunga mifugo. Anaweza akatumia fimbo kumuongoza, anaweza akamtupigia jiwe.
Sasa hilo swali la kwanza. La pili akaniuliza, mbona nchi za Kiafrika viongozi wanajiibia wenyewe?
Ndio. Ndio.
Kivipi yani?
Yaani wanachukua mihela, wanajilimbikizia mali, wanaomola, yani si kama kujiibia mwenyewe.
Maana yeye mwenyewe ni nchi, yani yeye mwenyewe ni nchi yake.
Yaani ndo anayeongoza, alafu anajibia, anachukua mamali yale mama nini, wanapeleka
Asichojua
asichokijua, na hiyo hapo
ni kwamba wakishakuwa watawala sio viongozi.
Ndio.
Unajua anatumia neno viongozi anakosea sana. Huko Afrika wakishakuwa watawala wanawaza kuendelea kutawala hata atapotolewa kwenye nafasi za uongozi.
Ndio maana mara nyingi majaribio ya kutaka kuongeza ongeza muda na nini hayakauki.
Yanakuwa mengi.
Majaribio nini yanakuwa?
Sasa yale majaribio ndio yanaendana na wizi sasa.
Na kama Kenya umesikia watakuongeza miaka 7.
Yani yale majaribio ndio yanaendana na wizi, kwamba akishindwa huku kwenye jaribio la kujiongezea muda wa kutawala, basi awe nje ya utawala, lakini ana uchumi mkubwa ambao bado anaweza akawatawala kupitia uchumi wake.
Ndio maana wanafanya hivyo. Basi ni kweli. Lakini si anajua kwamba anajiibia mwenyewe wakati anavoiba.
Mzee, hapa tu nchi hapa karibuni hapa. Mmenifahamu? Waziri anaenda kazini na baskeli.
Kweli.
Kweli.
Nchi nyingi za Ulaya.
Sio, mmenifahamu?
Ni kweli.
Maeneo ambayo mtaani kama kuna watu 30, 20 wanamiliki bunduki.
Siku moja huyu, siku moja King Mende, siku moja King Mende wako Uholanzi pale wanamsubiri waziri mmoja.
Sijui umenielewa? Sasa hapa mtu atampiga jiwe waziri nani?
Wamekaa pale.
Waziri mgeni, waziri mkuu.
Waziri mkuu wanamsubiri waziri mkuu wa Uholanzi. Ghafla wanamuona mtu anaingia pale na baiskeli.
Na njenje kama kawaida.
Sasa unajua kichekesho.
Ingia pale akatoa.
Yaani sisi mimi nimekuwa kama mwanahabari. Sawa. Kwa hiyo katika utaratibu wenyewe mnatangulia kabla kiongozi hajafika.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sisi chama wote tushafika pale. Kwa hiyo tunasubiri mapema. Sasa unajua utaratibu, yani mapema tushafika tunasubiri sasa kila vingo na nini kitakachofuata.
Ving'ola.
Of course nimekaa tunaendelea kupiga story na mimi watoto naingia ingia tu, mmoja kati ya watu anaingia ingia na baskeli. Wala hamna mtu alihangaika. Story zikaendelea kupigwa. Sasa sisi rais wetu anaingia sasa. Of course na vingola kama 60. Sasa mwenyeji katoka ndani sasa.
Mwenyeji wake ndio huyu. Aliingia na baskeli dakika
Saa zile.
Hii kumbe aliwapita pale pale.
20 Kumbe ndio waziri mkuu huyo.
Wewe.
Alafu na katoka sasa. Anamsubiri sasa mzee JK naye ndo anashuka sasa. Oh.
Katule.
Nikasema kweli saa nyingine hawa viongozi wa tuchoa hawa.
Eh?
Watu sanifu hawa.
Oh, sana.
Yaani yeye kaja na baskeli, wewe kampa rais wetu ving'oa kama 100. Yeye katulia baskeli yake kimya, anamsubiri ofisini pale. Akajua hawa saa nyingine hawa wanawapelemba viongozi wetu hawa.
Wanatung'onga.
Alafu kumbe kuna mambo yao mengine yanaenda kimya kimya.
Ah.
Si umenielewa?
Ndio kashtuka wewe.
Sasa ile si unapewa ile ili ujione namna gani, ili hapo kwenye mkaratasi uje kufanya namna gani kiurahisi kinamna gani, katika namna gani?
Bana. Very humble people. Yaani kule uongozi ni kitu cha dakika 4 tu.
Ah, ndio maana ikitokea swala la
Kule ndio unazungumza sasa, unazungumza uongozi sasa.
Yaani wewe umejichanganya, si umeambiwa.
sasa wewe unazungumza
Huku Afrika utawala.
yaani umerudi sasa kwa yule kule.
We bwana wewe.